Saidia popote pale anapotuona aweze kusikia kilio chetu. Kama mimi tokea asubuhi na huyu mtoto hajala, yaani ndio hivyo unavyotuona kakaangu.
Magufuli baba, twambelejage babe Mitamba baba, tuleteseka shi baba. Raisi wise wabanyonge tambelejage tokena kwakupelela baba. Tambelejage tarehe 19 tuliza kubomolewa. Tusaidie rais wetu Magufuli, mnyonge wa masikini. Tusaidie baba yetu, tusaidie, tuangalie baba, hatuna kwa kukimbilia, tutaenda wapi na familia zetu? Yani baba, naomba chonde chonde, rais wetu Magufuli, rais wa wanyonge, tusaidie Mitamba, tunateswa na Mitamba, tusaidie rais. Oh.
Sisi walianza kutuletea vikaratasi na vile vikaratasi hatujajua kwa sababu vinapishana huku na kule. Ina maana maandishi yao, yaani yale maandishi walioyaandika hayaelewani kwa kuwa kwamba sisi tuondoke hapa au tufanye nini. Sisi tumeenda kwa mkurugenzi, hatujapata taarifa yoyote kutoka kwa mkurugenzi. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya, hatujapata taarifa yoyote kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba tuishi au tuondoke. Yeye mkurugenzi alichotuambia ni kwamba watakuja huku ili watupe taarifa. Mpaka muda huu taarifa hiyo hatujaipata.
Wakina nani hao wataenda kwa mkurugenzi?
Sisi ndio tulienda kwa mkurugenzi.
Mkurugenzi akaambiwa wakina nani wataenda kwake?
Yeye mkurugenzi alituambia sisi tulivyoenda kwamba watakuja huku na wataitisha wananchi wa huku ili tuongee naye.
Sasa mpaka leo mkurugenzi amekuja na uongozi?
Hajaja na uongozi wake. Isipokuwa aliwaitisha wenye viti wa serikali za mtaa pamoja na watendaji wa kata, lakini kila tunavyowauliza watendaji na wenye viti wa serikali za mtaa majibu yoyote hayapatikaniki. Kwa hivyo wananchi tunaoishi huku tunapata shida.
Mmeamua nini?
Sisi tulichoamua kama sisi, kwa sababu kila tunapopeleka taarifa zetu hazifiki kwa mheshimiwa. Kila mmoja hapo anakuja na taarifa hii na taarifa hii. Cha kwanza siku hii ya leo tukaamua tuondoke hapa tukwenda kumtafuta mtendaji wa kata. Tulipofika mtendaji wa kata ili atupe mamlaka wa huku tunaenda wapi wala tunaishia wapi, hatujamkuta mtendaji wa kata katika ofisi yake. Tukafika tukaambiwa tuende kwa diwani. Diwani akatuambia ya kwamba tusubiri mpaka tarehe hiyo, na tukamuuliza tutasubirije tarehe hiyo wakati sisi hatujui tukiondoka hapa tunaenda kuishi wapi. Sisi tukafikiria tuwaitishe waandishi wa habari ili jambo hili limfikie Mheshimiwa John Pombe Magufuli aweze kutusaidia katika swala letu hili. Kwa sasa hivi kwa sisi tunaomba serikali ya huyu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tunaomba sana atusaidie kutatua mgogoro tuliokuwepo katika eneo hili, kwa sababu wengine tumekuja muda mwingi sana, lakini leo hii tangia mwaka 1992 tupo huku. Leo hii wanakuja watu hawa wa Mitamba kutuambia sisi tuondoke katika eneo hili, na vile vile mpaka sisi tunaingia tunajenga na wengine wanajenga. Mitamba ilikuwepo, hawaji kutuambia kitu chochote mpaka leo hii watu wengine wamehamia na watoto wao na wengine wamezaa katika eneo hili hili. Hapa wanakuja leo hii wanaambiwa waondoke sehemu hii. Kwa hivyo tunakuomba Rais wetu John Pombe Magufuli uje utusaidie katika kutuokoa katika janga hili, ili tusitoke hapa katika sehemu hii, tuendelee kuishi kama wanavyoishi watu wengine katika eneo hili.
Asante. Kwa jina naitwa Zuena Yahaya Mtambila, nipo huku tangu mwaka 98, naishi huku na pamoja na kuishi huku tangu tukae huku naitwa eneo la Mitamba, mtaa Muheza. Watu wa mifugo ndio wanamiliki eneo hili, lakini baada ya kumiliki eneo hili tangu kitambo kipindi hicho, sisi tulikuja huku tulikuwa tunaonekana kama watu wengine, maana kuna wengine walimiliki maeneo makubwa wakajifanya ndio ya kwao, na wengine wakauziwa, na wengine wakawa wanaendelea kujenga maeneo haya. Baada ya kujenga maeneo haya tumeshaingia makazi, tumezaa, tumejukuu humo humo. Leo tunapewa taarifa kwamba tunahame tarehe 19. Na tangazo hili mimi nimelisikia mara ya kwanza liko katikati ya mwezi. Tunaambiwa mwezi wa pili tuhame tarehe 19. Tunashangaa tunahama vipi? Wakasema tunahama ili sio eneo lenu, eneo la mifugo. Tunashangaa eneo la mifugo hili miaka yote tunakaa hapa, nyinyi mlikuwa wapi mpaka leo tunajenga nyumba, tunakaa, tunalima, tunafanya shughuli zetu kama kawaida? Haiwezekaniki, nyinyi mnatakiwa muhame. Juzi nimekuja na tangazo, hameni hameni, akasema he, hili tangazo limezidi.
Itakuwaje? Ikabidi sasa tujikusanye, tujumuike kwa pamoja, tuite waandishi wa habari ili swala lifike kwa John Pombe Magufuli, kwa sababu John Pombe Magufuli ni rais wa wote na ni rais wa wanyonge. Tukaona haiwezekaniki, lazima bwana mkubwa ili swala limfikie. Sisi tunakwenda wapi wakati tuko hapa sasa hivi ndio tumeshaweka makazi yetu, tunaenda wapi? Umri huu niliokuwa nao na wajukuu nao, nakwenda wapi mimi?
Kwa jina naitwa Skola Moses. Mimi ni mkaaji wa hapa Mitamba, nimeingia hapa mwaka 1988. Kuanzia niingia hapa mimi nimejua kuna taarifa iliyotoka mwanzo kwa Rais Magufuli akisema mapoli yasikae wazi. Na mtu aliyebanwa hana pa kukaa, akikuta poli akate akae sehemu atulie na watoto. Tulivyoshindwa maisha, maana unajua mjini kodi ni shida. Mtu unadaiwa mpaka unataka upelekwe polisi. Nikaja maeneo haya nikapata taarifa kwamba hapa watu wanajenga na nikakuta kweli vibao vya mitaa vimewekwa. Sikujua kwamba kuna kizuizi cha kusema hapa hapaingiliki. Na kuanzia nikae maeneo haya sijaona mtu akaja kunibuguzu kwamba hii eneo halihusiki. Nimeamua tu mimi nikajenga na nikakaa na familia mpaka sasa watoto wangu wanasoma shule Pangani, wengine wanaenda Lumumba. Leo naambiwa hivi nianze kuhama nibomoe mwenyewe nyumba yangu kwa mkono wangu. Hivi kweli inakuja kweli? Rais kweli unakubali mimi nibomoe nyumba kwa mkono wangu niliojenga mwenyewe na mikono yangu? Hiyo imeshindikana. Basi kuanzia juzi hatulali, tuna wiki hatupiki nyumbani kwetu. Tunakaza kuzungukiwa na spika kuambiwa tutoke tutoke, tunataka kubomolewa nyumba. Tutapeleka wapi watoto? Watasoma saa ngapi watoto? Elimu ya sasa hivi kwa sababu ya corona walikuwa watoto wamefungiwa shule, hawaendi mashule. Sasa hivi ameshaanza tena shule. Kuna kuja mambo mengine ya kuambiwa abomolewe, watu waondoke na watoto. Tutahamisha watoto mara ngapi? Hii haya ni majukumu yanayokuja mengine ambayo hatuwezi nayo jamani. Basi kama ni kifo kimefika kwetu, kwa sababu akija kubomoa mimi sitatoka ndani ya nyumba hiyo. Naona watanifukia na hiyo nyumba, kwa sababu sina jinsi nifanye nini. Yabidi sasa ninyamaze niangalie kinachotokea. Lakini tunaomba msaada kwa rais wa wanyonge, rais wetu mwenye Mungu ambaye ana uwepo wa Mungu. Tunamjua na tunamkubali, atutetee kwa hili. Tumechoka na masumbuko haya na mateso haya. Siku watoto wamekaa ndani kama wamefunga, hata hawezi kula chakula kwa raha, kwa kuwaza mabunduki atakuja huko nje, maana natangaza kwamba wataingia na machozi, sijui maboma machozi kuja kutuwekea sisi ili tukimbie tuache majumba yabomolewe. Kwa hapo tunaomba msaada. Rais wetu Magufuli tusaidie, maana tunajua wewe ni mtu ambao una uwepo wa Mungu pamoja uko rais. Tusaidie rais, tusaidie, tutetee. Sisi bado ni wanyonge, hatuna uwezo.
Jina naitwa Rehema Dickson Malalika. Mimi ni mhanga wa eneo hili la Mitamba. Tuko wengi wahanga tuliokusanyika hapa katika siku hii ya leo, baada ya kupata tangazo kupitia tarehe 19 mwezi wa kwanza ya kwamba tubomoe na kupewa notice tubomoe ndani ya siku 30. Vinginevyo tusipobomoa wenyewe ndani ya siku 30 tutakuja kubomolewa baada ya hizo siku 30 na tutalipa fidia kwa serikali watakapotumia nguvu zao kwa kubomoa. Hivyo basi kilio chetu hapa, tunakuomba Mheshimiwa Rais usikilize kilio chetu na Mheshimiwa Lukuvi, tunakuomba usikilize kilio hiki cha wananchi wetu sisi tulioko kuwa hapa. Tunachokiomba kwanza, na nukuu, Rais alivyoingia madarakani kwa awamu yake ya miaka 5 ya mwanzo alitamka na kusema ya kwamba wote waliojenga katika maeneo ya mashamba pori warasimishiwe na wasibomolewe wala kufukuzwa. Hivyo basi Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa tunaomba usikie kilio chetu sisi wananchi wako wanyonge, rais ambaye ni rais wa wanyonge, tunaomba utusikilize kilio chetu, kwani hapa tulipo tunashindwa kuelewa tupo wapi. Tarehe 29 mwezi wa kwanza nilipeleka barua kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha, akapokea barua yetu, akanielekeza niende kwa mkuu wa wilaya. Nikafika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya alichonijibu, alinijibu na kuniambia ya kwamba watakuja kusikiliza kilio chetu na watatutaarifu kwa barua. Hivyo sasa mpaka juzi tarehe nikampigia mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha, nikamkumbushia barua yetu tuliyompelekea. Alichonijibu, alinijibu na kuniambia kwamba haya maeneo ni maeneo ya serikali, inabidi mbomoe muondoke. Akasema nipo Dodoma, barua yenu tutaijibu. Hivyo basi mpaka siku hii ya tarehe 13 mwezi wa pili Ikabidi ije tena gari la kutangaza ya kwamba tutabomolewa endapo itafika tarehe 19 mwezi huu. Kama hatutabomoa watakuja kutubomolea na tuwalipe fidia. Hivyo Mheshimiwa Rais, kilio chetu sisi ni wewe rais wa wanyonge. Baba, tunakuomba utusaidie. Baba, tunakuomba utusaidie. Baba, ulisema tumilikishwe ardhi Baba. Rais wanyonge, tusaidie rais wetu. Jamani, tuangalie sisi hatuko Bosnia wala hatuko Chechnya. Sisi tupo Tanzania hii baba.
Kwa jina naitwa Gideon Francis Tairo, ni mwenyekiti wa mtaa Lumumba, kata Pangani. Mimi ninavyofahamu historia ya eneo hili ambalo lilikuwa linafugia mifugo la Wizara ya Mifugo, mimi nafahamu kwamba lilikuwa eneo lenye ukubwa wa hekta 4,000 ambazo mwaka 2012 lilirudishwa eneo lenye ukubwa wa hekta 2963 kwa halmashauri ili liweze kupimwa, wananchi waweze kupata makazi ya kuishi katika mtaa wetu. Na pia eneo lililobaki la wizara ambalo lenye ukubwa wa hekta 1037 lililobaki, pia kulikuwa na wananchi ambao wapo kwenye ile eneo, na hasa Vingunguti na Lumumba, hata mtaa Muheza. Wataalamu walitoka kwenye wizara na wataalamu kutoka Kibaha walikuja ambao wapimaji waliwahakiki wale wananchi kwenye eneo la mtaa wangu. Walikuwa ni wananchi na nyumba zao zilikuwa ni 180 ambazo zilizohakikiwa kwenye ile eneo. Upande wa Kidimu kwenye eneo la Vingunguti nao walihesabiwa, walihakikiwa, lakini siwezi kutambua ni kaya ngapi kwa sababu ilikuwa ni mtaa mwingine ambao waliohakiki. Mtaa wa pili Muheza watatu nao walihakiki nyumba ambazo walizihesabu, lakini kwa kuwa ilikuwa ni mtaa mwingine sikuweza kutambua hizo nyumba walizohakiki. Lakini wale watu waliondoka wakasema watatuletea mrejesho. Toka kipindi hicho mwaka 2018 mpaka sasa ni miaka mitatu. Lakini kumekuwa na watu wengine wameongezeka humo ndani ya ile eneo kwa sababu walihakiki nyumba lakini hawakuhakiki viwanja ambavyo vimo mle ndani. Wananchi wakawa wamesubiri toka walivyohakikiwa kwamba wataletewa majibu mazuri, mpaka leo hawajaletewa majibu ambayo yanaweza kuwafaa ili waweze kuishi kama watu wengine. Wanaendelea kusubiri mpaka walipoletewa notisi na kupewa katika nyumba zao ambazo ina notisi ya siku 30. Mpaka sasa wakaja wakaleta tena matangazo ya kutangaza kusema kwamba wanabomoa hizo nyumba. Ila kama mwenyekiti na wananchi wanaoishi kule, ningeiomba serikali ili angalie kwa undani, ili fafanue kwa undani, watawasaidiaje hao wananchi ambao 180 waliohakikiwa na wameshakuwa wengi, watawasaidiaje ili waweze kuishi kwa wastani kama watu wengine ambao wanaishi Tanzania mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri sina mengi ya hayo, ila mimi ombi langu kama mwenyekiti, mimi ni kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wawafikirie hawa wananchi waliopo. Hali ya kimaisha sasa ni ngumu. Nyumba iliyojengwa kweli ni nyumba, lakini ukiibomoa uwezo wa kuijenga tena hii nyumba hawana, wataishi kama ndege. Lakini kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kama anavyosema, nafikiri kwa hekima na busara atazitumia ili kuweza kuwasaidia hao walengwa walioko kwenye ile eneo, kwamba labda atafanyaje kwa uzuri zaidi ili tuweze kuishi kwa amani na kwa furaha Tanzania. Tuipende nchi yetu ili tuweze kujenga jamii iliyo bora. Waheshimiwa, yangu ni hayo, lakini namuomba tu Mheshimiwa Rais awaonee huruma hao wananchi. Sio kwamba wamependa, wanaishi kwa tabu, wanaishi sio kwa raha, awasaidie.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya Clinical Medicine na Pharmacy, yaani utabibu na famasia kwa ngazi ya cheti na diploma. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D kwa matokeo ya kidato cha 4 katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Muombaji wa kozi ya famasia anahitaji ufaulu wa alama D kwa kozi ya kemia na biolojia tu. Chuo kina hostel, mazingira mazuri ya kujisomea, madaktari na walimu waliobobea, lakini pia kuna maktaba na maabara za kisasa kabisa. Mwanafunzi atajifunza kwa vitendo katika hospitali kubwa za mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Udahili wa muhula mpya wa Machi unaendelea. Tuma maombi yako kwa njia ya mtandao www.stdavidcollege.ac.tz au piga simu namba 0652719171 au 0713664912. Wahi sasa, nafasi ni chache. Nafasi ni chache.